Tukisonga mbele ni kwamba mshambulizi mahiri wa Paris St-Germain na Argentina Lionel Messi ametajwa kuwa mchezaji bora duniani na kukabidhiwa taji ya mwaka huu ya Ballon d'Or. Aidha, ilikuwa mara ya saba kwa Messi kunyakua tuzo hilo.
Messi alitunukiwa taji hilo kutokana na weledi wake wa kuisaidia Argentina kunyakua kombe la Copa America huku akifunga mabao 40 mwaka huu. Messi alitia kimiani mabao 28 akichezea Barcelona, mabao 4 akichezea PSG na mabao 8 akichezea timu ya taifa ya Argentina.
Enhorabuena, eh. Te lo mereces.
Robert Lewandowski alinyakua taji la mshambulizi bora huku akichukua nafasi ya pili, naye Jorginho aliridhika na nafasi ya tatu. Wakati huo huo, mlinda lango wa Italia Gianluigi Donnarumma alitajwa kuwa mlinda lango huku kilabu cha Chelsea kikitajwa kuwa kilabu bora mwaka huu. Kiungo wa Barcelona Pedri alishinda taji la mchezaji chipukizi. Alexia Putellas alitwaa taji la Ballon d'Or kwa upande wa wanawake. Nikiripotia Darubini Michezo, jina langu ni Alvin Kaunda.